Kwa jina naitwa Nuhu Yahya Sale, ni meneja wa mradi wa USAID Lishe Endelevu ambao unatekelezwa na Save the Children International kwa kushirikiana na AAPH, Panita, Man of Group na Deloitte. Lakini pia katika level ya jamii huwa tunashirikiana na Umwema na Semdo. Katika mafunzo haya yanayohusu ufugaji wa samaki, tumeona ni muhimu sana kwa ajili ya kina mama ambao wana umri wa kuzaa, wakiweza kupatiwa mafunzo kikamilifu ya ufugaji na akaenda kufuga, kwao itakuwa ni fursa kuweza kupata chakula ambacho kitakuja kusaidia kupambana na udumavu. Kwa maana sasa kina mama pamoja na watoto wataweza kupata protein ambayo inasaidia katika ukuaji. Lakini pia kina mama wengi tumeona kwamba wana changamoto ya upungufu wa damu. Kwa upande wa Morogoro ni kama asilimia 29.8 ambao wana upungufu wa damu. Kwa hiyo kwa matumizi haya ya vyakula ambavyo vinatokana na wanyama itakuwa ni chanzo cha kuweza kupambana na udumavu pamoja na upungufu wa damu. Sasa kwa siku ya leo tumewaita extension officers kwa ajili ya wao waweze kutusaidia ama tuweze kufanya kazi kwa pamoja kuwatambua wafugaji wa mfano, kuweza kuwapatia vifaranga ili waweze kutoa elimu kwa vitendo kwa vikundi malezi ambavyo vimewazunguka katika maeneo yao. Kwa kufanya hivyo basi tunategemea kwamba udumavu utaweza kupunguzwa katika mkoa wetu wa Morogoro. Na katika hafla hii pia tumeweza kushirikiana na wenzetu kutoka Wizara ya Uvuvi, na hao extension officers wote wanatoka katika idara za uvuvi.
Kwa jina mimi naitwa Imani Kapinga, ni mkurugenzi msaidizi wa idara ya ukuzaji viumbe maji, nipo wizarani Dodoma makao makuu. Kwa sisi wataalamu kutoka wizarani tumekuja hapa kwa ajili ya kushare uzoefu, kwamba wao watupatie experience kutoka kwenye maeneo yao na sisi tupeane tu wapi pa kuboresha, vitu gani vimebadilika, kwa sababu haya mambo yanaenda yakibadilika kutokana na wakati. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuweka uelewa pamoja na pia ili kuweza kuwasaidia wananchi ambao tunawahudumia, kwa sababu sisi kama wizara, idara yetu sio kwamba tuna watendaji wa kutosha. Hatuna zaidi ya watu 50 kwa Tanzania nzima, sio rahisi kukava kila mahali. Kwa hiyo tunategemea maafisa wenzetu ambapo wapo hapo kwenye hizo halmashauri watusaidie kwa ajili ya kuwafundisha watu. Kwa hiyo kikubwa pia tulipata malalamiko kwamba watu wengi walikuwa wanafuga samaki, lakini faida yake ilikuwa ni nini? Ni ndogo, kutokana na kutokuwa na elimu nzuri ya kutunza mabwawa, uzalishaji na ukosekanaji wa chakula na pengine kutojua mbinu mbalimbali za kulisha kwenye tija. Kwa hiyo sisi hapa tumekuja kama wizara na idara yetu ya ukuzaji viumbe maji ambayo ndio inasimamia ufugaji wa samaki moja wapo yani. Tumeandaa miongozo kadhaa. Hiyo miongozo ipo 7 kwa ajili ya kutoa elimu kwa mfugaji kwa lugha nyepesi ya Kiswahili kwamba aelewe, anaweza kupata faida, akapata lishe kwa kutumia vile vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wake. Kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ufugaji samaki lazima uwe na hela nyingi, mtaji mkubwa. Lakini hapana, kuna mbinu nyingi sahihi. Kwa mfano kutengeneza chakula kutokana na vitu alivyonavyo. Kuna wengine wamejaliwa soya, wana mahindi. Kwa hiyo mtu angeweza kutengeneza tu vizuri pasipo kutegemea kile cha kuagiza au kutegemea vyakula vinavyotengenezwa viwandani au kutoka nje.
Mimi naitwa Belishaza Leo Kapoche Ngailo, ni mfugaji wa shamba hili la samaki. Mimi hapa nilianza mwaka 2014 na mimi nilikuwa nafanya kazi tu za kawaida, na pia nilipotembea katika mazingira haya nilipata fursa ya kuona mazingira haya, ndipo nikapata wazo la kuanza kufuga samaki. Kwa hiyo nikajaribu kudesign mabwawa, alafu nikaenda kuchukua mbegu katika kituo cha Kingolwira ambako kinasimamiwa na Bwana Kalinga. Kwa hiyo tukapata mafunzo kwa muda wa wiki 2, tukaanza kazi. Pia katika shamba tunatotolesha vifaranga na kupanda kwenye mabwawa kulingana na elimu tuliyopewa.